Zoezi la kuchunguza na kugawa majimbo kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao lipo katika hatua za awali na kwamba inatarajiwa kukamilika kwa wakati. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake kati ya tume hiyo na vyama vya siasa. Mwandishi wetu Edward Kondela amehudhuria mkutano huo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa imebaki miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini kuchagua rais wa bunge na madiwani, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekutana na viongozi wa vyama vya siasa jijini Dar es Salaam kuelezea utaratibu wa ugawaji majimbo ya uchaguzi. Mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema zoezi hilo linafanyika kwa kuzingatia vigezo vilivyoainishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku mkurugenzi wa uchaguzi wa tume hiyo Julius Malaba akizungumzia taratibu za upataji majimbo mapya.
Katika zoezi hilo la ugawaji wa majimbo ya uchaguzi, tume itazingatia vigezo mbalimbali vikiwemo ni wazi kwamba idadi ya watu katika majimbo imeongezeka, lakini pia itazingatia upatikanaji wa mawasiliano inayojumuisha miundombinu, yaani barabara, simu na vyombo vya habari kwa ajili ya kupata mawasiliano. Pia kwa kuangalia hali ya kiuchumi kwa kuweka uwiano kati ya eneo moja na jingine katika kuharakisha maendeleo, ikiwa ni pamoja na hali ya kijiografia kwa lengo la kuweza kuleta uwiano kati ya eneo moja na jingine.
Kwanza kutakuwa na kufanya mikutano na wadau kujadili vigezo na utaratibu utakaotumika katika zoezi la kuchunguza mipaka na kugawa majimbo, na kikao hiki ni mojawapo katika kuzingatia hili. Pili ni kutangaza kwa wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla namna ya kufanya ugawaji, matayarisho ya ramani na majina ya majimbo mapya, kuandaa taarifa ya mapendekezo ya ugawaji wa majimbo na kuiwasilisha kwa Mheshimiwa Rais, itakuwa ndiyo kutangaza majimbo.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa waliohudhuria mkutano huo wameelezea wasiwasi wao kukamilika kwa ugawaji wa majimbo ya uchaguzi kwa wakati.
Tarehe 11 Mei, kwa muda uliobakia mpaka tuanze kampeni za uchaguzi ambao utakuwa ni mwezi wa 8 kama uchaguzi unafanyika Oktoba, mbona naona muda ni mdogo sana.
Ngine mngekuwa pia mmependekeza ratiba ya process hii itakavyoenda, kwa sababu hapa mmetueleza itakavyokuwa. Mwenyekiti, kama ratiba hii ingewekwa, nadhani wadau wangejadili sasa kwamba inatekelezeka au haitekelezeki. Maana sasa hivi hapa kila tukiangalia haraka haraka inakuwa ni kama ngumu hivi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema zoezi la uandikishaji wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa kielektroniki BVR linatarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi huu katika mikoa ya Dodoma, Tabora, Katavi na Mbeya. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.